Naam, natumai mu wazima kama kigogo. Wacha nikaweze kuchukua fursa hii kualika katika kipindi chetu cha Kiswahili. Na kipindi chetu cha leo, wacha nikaweze kuangazia maudhui ya uongozi mbaya jinsi yalivyojitokeza katika tamthilia Wema Hauozi gredi ya 8. Kwa hivyo, njia zipi ambazo mwandishi Timothy Arege ameweza kudhihirisha maudhui ya uongozi mbaya katika ino tamthilia? Kwanza tutaanza na kutoa ufafanuzi wa uongozi. Uongozi ni madaraka anayopewa mtu ya kusimamia shughuli au asasi fulani. Na njia mojawapo au njia ya kwanza ambayo inaonyesha jinsi maudhui ya uongozi mbaya yalivyojitokeza ni kwamba Temba anasema kuwa tatizo kuu ni walioshika madaraka hawataki kuanikwa hadharani. Wanaogopa kumwaga unga wao. Pili, Mabula anapopigwa kalamu, wakubwa wake hawakusema kitu alipofurushwa kazini huku akibaki kuhangaika badala ya kutuzwa. Tatu, tunapata kwamba uongozi mbaya unadhihirika pale baadhi ya viongozi wanasherehekea masaibu yake Mabula baada ya wao kupora pesa za umma. Nne, mkurugenzi na naibu wake waliokuwa wakifanya kazi katika shirika moja na Mabula wanaachishwa kazi baada ya wakubwa kugundua kuna dosari mahali. Pia maudhui ya uongozi mbaya yanadhihirika pale Mishi anatuarifu kuwa baadhi ya watu walio uongozini wanapeana ajira kwa kujuana na wala si tajriba ya mtu. Nikiongezea, tunapata kuwa baadhi ya watu walio uongozini wanajitwalia mali na mali ya umma na kujilimbikizia kana kwamba ni yao badala ya kuwahudumia wananchi. Pia maudhui ya uongozi mbaya yanadhihirika pale baadhi ya viongozi wanawakandamiza wananchi kwa msimamo wao. Bibuba anamweleza Mishi aseme polepole ili wasisikizwe na iwapo akina chifu watawasikia hawatawahudumia. Pia uongozi mbaya unadhihirika pale Hiza ni kiongozi ambaye anashikilia wadhifa wa mkurugenzi katika shirika la kibinafsi, shirika ambalo viongozi wanajali na kuthamini uwajibikaji. Wanaenzi uwazi na uwajibikaji. Wanampa Mabula kazi kutokana na rekodi yake iko wazi. Mwisho tunapata kuwa hata baada ya halmashauri kuu kugundua kwamba kosa lilifanyika na kuamua kumrudisha Mabula kazini, viongozi hawana hata pole kwake Mabula. Temba anamwambia labda watafanya japo anajua hilo ni nadra kutoka kwa mwenye nguvu. Kwa hivyo, hizo ni sehemu ambazo zinadhihirisha maudhui ya uongozi mbaya katika tamthilia lengwa ya Wema Hauozi gredi ya 8. Asanteni.